Nimesimama kwa hii madhabahu, ninatangaza mafuta uende nayo. Nimesimama kama nabii. Elisha akamuuliza, una nini? Elisha alipomuuliza akajibu, mwanamke mjane, nimebeba mafuta peke yake, mafuta ndiyo yamebaki, pesa sina, nina mafuta. Kupitia kwa mafuta mama mjane alisurvive. Kupitia kwa mafuta mama mjane alilisha watoto wake. Kupitia kwa mafuta mama mjane alijenga nyumba. Kupitia kwa mafuta mama mjane alianzisha biashara. Kupitia kwa mafuta mama mjane alikuwa na kampuni. Ninatabiri leo katika jina la Yesu, pokea mafuta sasa. Alikuwa amefika mahali pa kupoteza upako, lakini maana kuna mafuta, huyu mama kupoteza upako. Ninaona watu walio chini ya upako huu leo ya kwamba neema inaongezeka, maana nabii alikuwepo, mambo yakabadilika. Ninaona mambo yako yanabadilika, ninaona historia yako inabadilika. Mwanamke ambaye alikuwa anapoteza watoto, watoto wake hawakuwapoteza. Wewe ambaye unapoteza watoto kwa ulevi, watoto wako hawatapotea. Wewe ambaye unapoteza watoto wako kwa ukahaba, watoto wako hawatapotea. Wewe ambaye unapoteza ndoa yako, ndoa yako haitapotea. Mafuta ndiyo haya, mafuta ndiyo haya, pokea neema hii. Akaulizwa, una nini? Akasema, nina mafuta, na mimi natangaza, maana uko na mafuta yamkini ni kidogo sana, lakini hayo ndiyo yatakusababisha utakuwa mtu mkubwa. Huyu Mungu anatumia vitu vidhaifu kuaibisha vilivyo. Ameshika mafuta, umeshika mafuta maishana, maana umeshika mafuta, mafuta kufungulia milango in the mighty name of Jesus. Mafuta achilie fedha kwako na mke wako in the mighty name of Jesus. Hautapungukiwa, utaongezeka in the name of Jesus. Ninatabiri leo neema hii kutetee mama, hautakuwa mama wa kawaida. Mafuta ya kutetee hiyo vitu unapitia ifike mwisho. Mafuta ya kutetee in the mighty name of Jesus. Huyu binti mafuta ya kutetee in of Jesus. Pokea mafuta ya kutetee mama, historia yako ibadilishwe. Mafuta ya kutetee in the name of Jesus. Vile unashika mkono wangu, mafuta kutetee in Jesus name, mafuta kutetee, hautang'ang'ana